Karibu mtazamaji, sasa hivi tuzungumze mengi kuhusiana na masuala yanayoendelea hapa nchini Kenya, tukiwa na aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni na pia aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni wa kwanza katika historia ya Kenya baada ya kupata katiba mpya mwaka 2010, ndugu yetu Aden Duale studioni. Lakini kabla tuzungumze naye kwa kirefu, nataka tuende moja kwa moja nje ya kaunti ya Nairobi, mtazamaji, ambapo hivi sasa kuna kizaazaa ambacho kinaendelea. Mwenzetu Gatete Njoroge yuko hapo nje. Itakuwa tunakuandaa kuweza kuzungumza naye kwa kirefu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini tukianza hii mada, nafikiri kuna maswali matatu yameulizwa, yes, na ni muhimu tuwajibu kabla tuendelee. Yes. Mmoja ameuliza swali kwamba muulize Aden Duale kwamba haya madeni ambayo ameyazungumzia jana, ongezeko la madeni yamejiri tu baada ya wao wamekuwa na tofauti za chama chao cha Jubilee, akizungumzia iliyokuwa URP mpaka mtoke mwende kwa UDA, ama yameanza kabla wakati mmechukua hatamu kuanzia mwaka 2013.
Nilikuwa nakuja wakati mheshimiwa mstaafu marehemu Moi alikuwa anawacha ushukani 2002 aliwacha 650 billion. Mheshimiwa Kibaki 2013 akiondoka June 2013 akawacha 2.1 trillion. Muhula wetu wa kwanza ikafika 4.5 trillion. Kuanzia 2018 mpaka wa leo ni 11.7 trillion. So muhula huu wa ambaye sisi tumetengwa, ambaye ni msimu wa handshake, Kenya ilikopa zaidi ya bilioni 7. Na hiyo ni sababu ya kwamba watu wengi wajue. Unajua jana niliona watu wanasema ni bilioni 8.2 billion. Hiyo ni 8.2 trillion. Hiyo hasikatai, lakini unajua kuna zile zinaitwa guaranteed loans ya Kenya Airways, Kenya Railways, KenGen, KPLC. Ukiongeza hizo, alafu kuna zile serikali zimefanya loan commitments. Unajua sisi hatuwezi kuja kama viongozi tuje tuambie Wakenya ya kwamba madeni za hii nchi ni 11.7 trillion. Sisi hapana washenzi. I mean, we must have facts. So tunataka wale ambao wanasema tunasema uongo watuambie zile loan commitments total to about 3.9 trillion. Ongeza pamoja na hiyo 8.2 trillion. Na chairman wa budget committee aeleze nchi ya kwamba zile matakwa ya waziri wa fedha katika hii budget policy statement ambaye sasa hawataki tuongelee na iwe debated katika bunge ambaye imekuwa tabled 2 weeks ago, mbona haikuji? Sababu for the first time the budget committee tuliambia hatuwezi, kwa sababu kama angekubaliana na zile madeni waziri wa fedha alikuwa anataka kuchukua katika hii bajeti ya 2022-2023 ingepiga ile ceiling ya 9 trillion, na hiyo ingekuwa anavunja katiba kifungo cha 211 na PFM Act section 50 section A. Na ndugu yangu, acha nikwambie, hii bajeti kwanza ni bajeti ya serikali ijayo, kwa sababu hii bajeti tunaongea juu yake sasa ni bajeti ya 2022-2023 na inaanza mwezi wa Agosti. So ni bajeti ya kati ya Kenya Kwanza na Azimio, wale ambaye watapata serikali, na ni lazima inahusu wale ambaye wataendesha serikali ijayo, haihusu serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hata mimi sitaki Rais Uhuru Kenyatta ajishughulishe na hii bajeti. Bajeti yake inakusha katika mwezi wa Juni siku ya tarehe 30.
Lakini unaposema
Na ya mwisho, yoyote ambaye atashika serikali ijayo, kama ni Azimio, kama ni Mheshimiwa Raila Odinga ama ni sisi, wacha niongee katika no, unajua farasi, ukiangalia siasa, nimekuwa siasa katika miaka 15.
naam, kama manake ni miungano, naam, ama ni One Kenya,
Farasi ya mashindano ya uchaguzi ujao imejitokeza ni kati ya Raila na ambaye anasukuma na Rais Uhuru Kenyatta. In fact sisi tunaona ni kama tunashindana na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anataka kujirithi mwenyewe, lakini yoyote atashika serikali hata kama ni OKA katika mwezi 18, kama hawatasuluhisha na hawata fix uchumi ya hii nchi, mimi nataka hapa leo tarehe uandike mahali, hii nchi itaenda ile barabara ya Greece. Madeni,
Haijalishi nani atakayekuwa uongozini.
Haijalishi. Ndio mimi nataka hata wale wanatupinga. Ndio nimeshangaa kiongozi wa ODM akimuita Mheshimiwa Musalia Mudavadi anabweka kama umbwa. Yoyote ambaye atashika ushukani mwezi wa Agosti tarehe 9 atachaguliwa na Wakenya, ako na changamoto kubwa, ako na mzigo kubwa ya madeni, kwa sababu kwa sasa tunalipa karibu trilioni 1 kulipa madeni. Sasa tunachukua madeni kulipa mishahara, tunachukua madeni kulipa madeni.
Lakini kwa hapo sasa, Bwana Aden Duale, napenda sana unapokuwa unafafanua vizuri kwamba sasa hivi pia tuna madeni na tunachukua madeni kulipa madeni, kumaanisha kwamba uchumi bado utakuwa unayumba. Swali ni moja kwamba ikiwa hiyo ndio hali halisi, vipi kuipeleka kwa kulaumu handshake licha kwamba wananchi wamechagua viongozi ambao viongozi wao watakana wawakilishe na kuwapigania mambo kama haya katika mabunge ya kitaifa?
Basi wacha nilaumu handshake kwa sababu wale ambayo wangekuwa wana oversight matumizi ya serikali ni wale wamepewa kikatiba jukumu la kuwa upinzani. Leo ule mtu angeongea juu ya hii madeni kikatiba ni wabunge wa mrengo wa ODM na wale walikuwa wanaitwa NASA. Leo ule mtu angeongea juu ya madeni na uchumi kuzorota na ukosefu wa ajira kwa vijana wetu na investors kuhama kutoka hii nchi kwa sababu ya uchumi kuzorota, ingekuwa ni Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini hiyo handshake imemfanya awache kazi yake ya kikatiba ambaye Wakenya wamewachagua.
Kwa hiyo ni kama unakubali kwamba,
Sasa unajua ni hatari sana, na umeona spika wa bunge katika ile hotuba yake alisema ni hatari katika nchi yoyote, hata Marekani, wakati upinzani na serikali wamelala kwa kitanda moja.
kwa ufupi Aden Duale unasema kwamba si kwamba wale watu wa handshake walihusika moja kwa moja kwa gharama ya madeni, lakini wao kutochukua majukumu yao ya kuwa mkosoaji wa serikali ndio mnawalaumu kwa haya madeni.
Wamekosa ile nafasi ya kukosoa serikali. Sasa wamekuwa watetezi wa serikali.
Sasa turudi katika hili swali.
Na jana mwenyewe uliona, unajua hata ni aibu kubwa sana kiongozi, hata kama alihusika, hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kama serikali yake imehusika, ile hali tuko leo katika mambo ya madeni, ni aibu kubwa sana kiongozi chochote kudefend ama kutetea madeni ya nchi yetu. Na unajua madeni za nchi yetu iko na namna nne. Kuna madeni ya multilateral ambayo katika sasa ni kama 45% ya World Bank, IMF. Kuna wale zile za bilateral za manchi, na hiyo katika za nchi China iko na 26%. Kila shilingi 100 katika deni za bilateral za nchi, 77 shillings ni ya wa China. Alafu kuna zile za inaitwa commercial loans kutoka mabenki, na kuna zile sovereign bond. Alafu kuna zile ambayo nilikuwa nasema za Kenya Airways, zile guaranteed loans. Ukiziweka hizo zote, na unajua, angalia bajeti ya mwaka huu ambayo imeleta utetezi. Serikali kuu iko na bilioni 2.2. Bunge wamepewa bilioni 38. Mahakama wamepewa bilioni 18.8. Katika ile consolidated fund, nisikize vizuri, ambaye ni ile ya kulipa madeni, imetengewa bilioni 967, 967 billion. Hiyo inakuonyesha karibu trilioni 1 kati ya ile bajeti ya trilioni 3 tunatumia kulipa madeni.
Inaenda kwa
Na mimi nataka nimwambie waziri wa fedha, ni mfugaji kutoka kwangu, ametumiwa vibaya sana yeye na waziri mwenzake wa zamani Henry Rotich. Shida ilikuwa ni kwa sababu ukiangalia ripoti ya bajeti, hata wakati Ichung'wah
mwenyekiti.
alikuwa mwenyekiti, recommendation miaka kuja miaka kenda, walikuwa wanasema hatuwezi kubali, tunataka hii deni ikuwe restructured, Tusichukue ya Washina kwa sababu tulikuwa tunalipa interest kubwa sana. Tuchukue pengine zile ambayo tuko na wakati mrefu, long period for repayment and less interest of 3%. Hiyo serikali haikukubali kwa sababu hizi loans za China ndio zile ziko na zile corruption ya 10%
Na tuje hapa katika hili swali na umeweza kunifafanua vizuri. Nasema kwamba ni kwa sababu hakuna watu kukosoa serikali ndio maana mmelaumu handshake.
kabisa.
Kwa hiyo kama wao wameweza kunyamaza, tuje katika hili deni lenyewe. Na nyinyi mchango wenu uko wapi? Kwa sababu juzi tumeweza kuona kwamba naibu wa rais akisema hauwezi kuzungumzia sifa za serikali na ukazitenganisha na naibu wa rais William Ruto, maanake nipo hapo, nimekuwa hapo ndani. Je, mbona leo katika madeni mnajitenga ili hali kama mnataka mazuri, mbona mabaya mnayakwepa?
Unajua sisi ambayo tuko katika viongozi wa bunge wa chama cha Jubilee tulitengwa kuanzia 2018 katika serikali.
Naam.
I mean, wewe unaishi Kenya, makamu wa rais, mshauri mkubwa wa rais kikatiba. Katiba ya Kenya inasema makamu wa rais ndio mshauri wa kwanza na mkubwa wa rais. Alitengwa, kazi yake alipewa ndugu yangu Fred Matiang'i. National Security Council ambaye kikatiba naibu wa rais anakaa, haijakaa karibu miaka moja na nusu. Baraza la mawaziri haijakaa. Sasa William Ruto kama makamu wa rais na mshauri wa rais kikatiba ametengwa, hakupewa nafasi. Kama angekuwa nafasi, pengine leo tungemuuliza mbona hukuongea juu ya madeni? Sisi ambaye tulikuwa katika viti vya uongozi baada ya handshake tukatolewa. Sasa leo huwezi kuniuliza mbona hukuongea. Ndio leo sisi ambaye sasa hatuko katika viongozi na tunaona ile shida, na usiseme mbona unaongea leo. Unajua afadhali uongee saa hizi badala ya kunyamaza na nchi iporomoke, kwa sababu sisi tunataka kushika uongozi. Ya mwisho, tuko katika muhula wa siasa, tuko katika muhula wa campaign. Ni lazima kushawishi wa Kenya, lazima tuwe na zile za ambaye tukipata serikali tutafanya nini. Tukipata serikali, focus yetu sisi ni kubadilisha uchumi, kama ni ule mama wa chini. Ndio katika hii bajeti watu wengine wanatuuliza, na uliangalia mbona tunaleta amendments? Si walituambia katika, unajua sisi katika BBI tulisema si lazima mubadilishe katiba kupatia pesa serikali za ugatuzi. Hiyo inaweza kufanyika katika bunge. Ndio leo tunataka tuwaonyeshe hawa ya kwamba ile 35% mlikuwa mnataka kupatia serikali za ugatuzi kwa kupitia mabadiliko ya kikatiba, si lazima. Sisi tumeleta amendment ya kupatia katika hii bajeti ambaye ni serikali yetu, tukishinda uchaguzi tutapatia serikali za ugatuzi 35%. Katika sisi tukizunguka Kenya tulisema lazima uchumi ya nchi, majadiliano zibadilike, lazima uchumi uanzie chini. Sasa lazima sisi zile tunasema pale nje lazima ionekane katika bajeti yetu, ndio tukaweka 50 billion for the small medium enterprise.
Naam, tuje.
Ndio mwisho ukaona hata mimi, kwa sababu kuna niliona katika hiyo budget policy hakuna pesa waliweka katika maneno ya ukame ambayo inamaliza watu wetu.
Naam.
Ndio mimi naleta amendment ya kusema ya kwamba bilioni 2, kwa sababu hiyo bajeti ni ya serikali yetu ama serikali wale wengine ambaye wahasimu wetu ambaye wakishinda.
Naam.
Hii bajeti ambayo tunajadiliana bungeni sasa si bajeti ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yake inakwisha mwezi wa Juni. So watu wengine wanatuambia, oh, mbona mnafanya hivi? Ati lazima mtu wa BBI, wale waliamini BBI lazima walete.
Naam, tuje katika hili.
Na ya mwisho ambaye katika ile hoja yetu ya jana, kwa miaka 12 katiba ya Kenya imesema lazima, na ikapitisha, tukapitisha bunge ya kwamba lazima tuwe na judiciary fund.
Naam.
Ili uangalie independence ya judiciary, lazima pesa yao iwekwe katika fund ambayo ni yao. Isikuwe ya kwamba kila asubuhi registrar ya judiciary na chief justice asubuhi, mchana, jioni anapiga simu kwa National Treasury anauliza pesa zake. So mimi nasema hii bajeti wale ambayo watatimiza ni either wakishinda Mheshimiwa Raila Odinga ama OKA ama sisi Kenya Kwanza.
Na tuje katika hili swali sasa, unapozungumzia kwamba nyinyi ni viongozi ambao mmeweza kuchaguliwa katika maeneo bunge tofauti tofauti hapa nchini Kenya, na pale pako na naibu wa rais amesimama, mnasimama mkilalamikia hali mbaya ya uchumi.
Ndio.
Mpiga kura ambaye anawatizama kutoka Lungalunga, kutoka Turkana, kutoka Isiolo, mnatarajia asaidiwe na nani wakati nyinyi ndio aliwapa jukumu kwenda kupunguza ile? Kwa hiyo kwamba suluhisho liko wapi?
Lakini
Kwa sababu mlizungumza pale jana na unasema kwamba ni bajeti ya baadaye.
yes.
Suluhisho liko wapi?
No solutions tuko naye. Suluhisho tumelazimisha kamati ya bunge wasimpatie nafasi ya waziri wa fedha kuongeza deni. Alikuwa anataka kuongeza takriban 400 billion ili apite ile ceiling ya 9 trillion. Hiyo tumekataa. Ya pili, na ni muhimu sana, tulisema lazima hii budget, sababu sisi ndio implementers katika next government, tukishinda ama wale wengine. In fact, hii bajeti lazima discussion iwe kati ya sisi na wapinzani wetu katika hii uchaguzi. Lakini ile swali umeuliza ni ya kwamba ule mtu amekaa Isiolo atawaamini vipi? Katika sasa hii wakati huu tunakaa chini, sisi hatuko katika serikali. Makamu wa rais ni makamu wa rais kwa jina na ofisi na nyumba.
Lakini bado yupo, bado maana yake bado yupo.
No, unajua policy change ya serikali inafanyika katika baraza la mawaziri. Tangu February mwaka jana, baraza la mawaziri ya nchi, na unajua hiyo
Kwa hiyo nimekupata vizuri Aden Duale kwa swali. Na mimi nitakukumbusha.
hata hiyo kikatiba haikubaliwi. So policy change.
Kwa hiyo
So yeye hana. Sasa wale wamebaki ni sisi.
anapokuwa anatembea naibu wa rais, anapokuwa anatembea katika mikutano ya kisiasa na akisema kwamba tumejenga barabara, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi na tutaendelea kufanya hivi, anazungumzaje? Bado anazungumza katika wadhifa wa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo anakubali kwamba licha ya misukosuko ya kisiasa, mimi ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wacha basi nikwambie kwa nini anasema hivyo.
Naam.
Sisi tukiwa waanzilishi wa serikali wa Jubilee 2013 tulikuwa na mipango. Miaka 5 ya kwanza tujenge barabara, tujenge reli, tujenge technical training colleges, tuboreshe expansion ya bandari ya Mombasa. Tuweke pesa mingi katika kuzalisha umeme. Muhula wetu wa pili ndio tukakuja na agenda zile nne ya kujenga manyumba ili vijana wapate ajira, ya ile ya manufacturing, food security na universal healthcare. So rais, makamu wa rais akisema katika muhula wetu wa kwanza ilikuwa ni hiyo. Muhula wa pili sasa ndio tukapata hii maneno ya handshake, tukapata mambo ya kubadilisha katiba, tukachanganyikiwa kabisa, wengine wakatolewa katika viti zao katika bungeni, makamu wa rais akatengwa, baraza la mawaziri haikutani, baraza la usalama haikutani, ili na ni sababu moja tu, kwa sababu kikatiba leo rais akiita baraza la mawaziri, apende asipende, lazima makamu wa rais atakuja.
Semi kitu
So ndio nakwambia
kwa hiyo unakubali kwamba ni naibu wa rais jina, lakini kimajukumu.
naibu wa rais kwa miaka 4 iliyopita ni jina na makao, na hata nafikiri askari wakachukua makao, hatachukua sababu katiba ya Kenya ya 2010 imefanya insulation, imemkinga si huyu pekee, imemkinga hata ule atakuwa naibu wa rais wa William Ruto.
Semi kitu ni na makazi yake. Naam. Naam, bila shaka umeweza kusikia kauli yake Aden Duale, anasema kwamba kwa hii miaka hii minne ambayo tumeweza kuiona naibu wa rais wetu jina tu, lakini majukumu kwa kweli sio yale ambayo anatakana kuweza kuyatekeleza. Na kama kweli ni naibu wa rais jina, mbona abakie jina? Tutakuwa tunamuuliza Aden Duale baadaye katika studio, lakini kwanza tusikie wengine kutoka upande ule wa pili.
Na swala la mzigo wa kitaifa, mzigo wa madeni ya serikali limeonekana kizungumzwa na wengi, hasa viongozi. Lakini je, mtazamaji, kwa wananchi wa kawaida wana maoni gani kuhusiana na swala hili? Kwa hivi sasa tunajiunga naye John Wanyama atujuze mengi zaidi. John Wanyama. Na mnaarifiwa kwamba John Wanyama kidogo hatujaweza kumpata, kidogo tumeweza kumpoteza, lakini jumbe zimekuwa nyingi na jumbe zimekuwa nyingi na kidogo pia internet hapa inaleta utata. Mtazamaji, tunapumzika baada ya muda usiokuwa mrefu, tutarudi na mengi zaidi. Kumbuka swali letu siku ya leo, kukumbusha tu.
Tunauliza hivi mtazamaji, swali letu siku ya leo linasema 2022 linasema hivi mtazamaji. Swali letu linasema hivi, je, unafahamu mambo haya ya madeni ya serikali na iwapo unafahamu yanachangia au kuathiri vipi maisha yako? Je, unafahamu mambo haya ya madeni ya serikali na iwapo unafahamu basi yanachangia au kuathiri vipi maisha yako? Jumbe zimekuwa nyingi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu niruhusu nije nisome jumbe zenu.